Kila nchi, japo tuko ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini bado tunatekeleza sheria zetu ndani ya nchi. Mkenya akija hapa anatakiwa kufuata utaratibu na sheria za Tanzania. Akikiuka anakuwa amekwenda kinyume na sheria na atachukuliwa hatua. Hali kadhalika na sisi wa Tanzania pia. Lakini tatizo pia liko katika sheria zetu, bado zina shida kidogo ambao zinaendelea kufanyiwa kazi katika kurahisisha hii biashara ndani ya mtangamano wa Afrika Mashariki. Tatizo liko kwa watendaji wetu, na watendaji hawana makosa kwa sababu yeye anafuata sheria inavyosema. Kwa hiyo tunarudi tena nyuma kwamba kwa sababu bado sheria zinafanyiwa kazi kuweza kurahisisha hizi biashara, kurahisisha haya mahusiano yetu kati ya sisi na nchi nyingine ambazo ziko ndani ya Afrika Mashariki, hususan ambayo imeonekana kama Kenya. Lakini pia watendaji kama sisi tulipita wakati wa tour ambao tulifanya on spot assessment, tulipopita Namanga tuliwaambia watendaji sheria inaweza ikasema A, B, C, lakini kuna wakati mwingine unatumia busara ndani katika kuhakikisha kwamba unafanyaje kusaidia ile biashara iende bila kuathiri mambo mengine. Kwa hiyo pia tunatakiwa watendaji wetu waangalie sheria imekwendaje, inafanyaje, na busara pia wakati mwingine inachangia. Tukija kwenye swala, mfano swala la kuku ambao walichomwa kule mpaka wa Holili na Taveta. Wakati wale kuku wanachomwa, sisi ndio tulikuwa tunafika pale. Na kikubwa kwamba kwa kawaida kuku ama mnyama yoyote anayevushwa lazima awe amechanjwa, na lazima kuwe kuna certificate ambayo inaonyesha kwamba huyu amepatiwa chanjo na hana maradhi ambayo yanaweza yakaambukiza wanyama wengine ambao wanafugwa ndani ya nchi ambayo anapelekwa. Wale kuku walikuwa hawana certificate na walikuwa wamepita kwenye njia ya panya, na walivyoona kwamba mamlaka zinawafuatilia na kutaka kuwakamata, wakawaacha wale kuku. Hakuna mtu aliyekuja.